Kasumulu TV.
Mimi naitwa Asha Adamu Maluku. Mheshimiwa, kilio changu mimi kilichonileta hapa mama yako, nilipo giza nyumbani kwangu. Nguzo zimezunguka moto, lakini sisi kwetu nguzo hazijatufika mpaka leo. Mimi mpaka wajukuu zangu wanahangaika hata kwenda kujisomea, sina umeme. Ndio kilio changu kikubwa kilichonileta hapa.
Njisi oye! Nashukuru sana mama yangu Asha Adam, na bahati mbaya nilikuwa naulizia mtu wa TANESCO hapo hayupo, lakini naomba Mheshimiwa Diwani, huyu mama kwa umri wake, kama umeme uko pale pale, shida ni nini? Bado mimi sijaielewa sana. Sasa nitamtuma mtu wa TANESCO na naomba msaidizi wangu unichukulie simu pale kwenye gari na wapigie watu wa TANESCO hapa, ili kiwezekana kesho wafike kwa huyo mama nipate majibu. Na mama yangu nikuhakikishie jambo moja, kama changamoto itakuwa ni fedha ya kuwekea umeme peke yake, kama haina nguzo, ni ile gharama tu ya kuwekea umeme mimi nitakulipia kwa gharama zangu. Lakini kama itakuwa na nguzo ile itakuwa jambo lingine, lakini kama ni gharama za kuwekea umeme tu ndani, mimi nitakulipia. Kwa hiyo hilo naomba kesho watu wa TANESCO watakuja na uhakika kabisa kabla ya jioni watakuwa wameshafika nyumbani kwako kuja kuangalia. Na Mheshimiwa Diwani utusaidie jambo hilo ili kuweza kuwaonyesha eneo la yule mama.
Kwa majina naitwa Emmanuel Abraham, natokea Njisi hapa juu jirani na Kampunga. Ombi langu mheshimiwa, utusaidie sisi wakazi tunaokaa jirani na hapa na Malawi. Changamoto kubwa tunayoipata ni watu wa usalama, kwa sababu unakuta ukichelewa kidogo tu, kwa mfano kuvuka kutoka Malawi kuja hapa, kwa watu ambao sisi tunakaa jirani pembezoni pembezoni, mara nyingine wake zetu wanafanya biashara kule, unakuta wanauza ndizi, maembe mpaka usiku mida ya saa 3. Kurudi hapa kuvuka huku kuja kwetu inakuwa ni changamoto ngumu sana. Kwa hiyo wanapata tabu sana namna ya kuvuka. Kwa mfano kama jana mimi mke wangu fika saa 4 anasema tulizuiliwa na wanajeshi. Hatuwaingilii kwenye kazi zao, tunaheshimu mamlaka. Ila tulikuwa tunaomba utuombee kama kuna namna ya kuweza kupita hata pembeni ili watu wakaendelee kufanya shughuli zao kwa ajili ya kuijenga taifa hili. Asante.
Eneo hili la kuvuka mpaka askari wanawapiga sana wananchi. Naomba niwaombe ndugu zangu wananchi, hili jambo nimelipokea, nitaliwasilisha sehemu husika na ikiwezekana nitawapa majibu baada ya kuwasiliana na wahusika. Kwa hiyo naomba ndugu yangu Zawadi ameongea kwa uchungu, ameondoka akiwa analia, naomba tu avumilie, lakini tutalifikisha sehemu husika ili tuendelee kwa jinsi ya namna ya kuweza kulikomesha jambo hilo, kwa sababu hakuna mwananchi ambaye yuko juu ya sheria. Naomba niwahakikishie hilo, na sheria ya serikali iko pale na wale ndugu zetu wapo kwa ajili ya kutulinda usalama wetu na sio kumuumiza mtu awaye yoyote yule.
Mimi nipo kwenye kero. Sisi tumepatiwa shule ya msingi Kilambo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutupa shule, ila tuna changamoto kubwa sana ndani ya ile shule. Tuna changamoto ya walimu ndani ya ile shule. Tuna changamoto ya maji ndani ya ile shule. Siku ya Mwenge maji yalifika pale tukayaona wote, ila ulipoondoka Mwenge na maji yote yakaondoka. Tunauliza na tunaomba ndugu mbunge utusaidie kwa hilo, kwa pale shuleni kupata maji, wanafunzi wasije wakadumkia kwenye yale mabwawa yalikuwa pembezoni na Songwe. Lingine kuhusu walimu, tuna mchango shule ya Kilambo wa shilingi 2000 kwa ajili ya walimu. Serikali ipo, mpaka leo hii hatujapata changamoto ya walimu kutatuliwa, na pale tuna walimu tumwajiri kama wazazi, kwa sababu tuna uchungu na elimu kupata watoto wetu, na ili mtu anaweza kutuzuia, ila tunaomba walimu ndani ya shule za Kilambo. Asanteni.
Kuhusu shule, changamoto ya walimu pamoja na maji. Karibu.
Tuna uhaba mkubwa sana kwa upatikanaji wa walimu. Jambo hili sisi kama wilaya ya Kyela tunapokea walimu wa ajira kutoka serikalini na wanapangwa moja kwa moja kwenda kwenye hizo shule. Katika shule ya msingi Kilambo ina jumla ya walimu walioajiriwa na serikali 7.
Walimu wa kujitolea ambapo wananchi wa pale Kilambo niwapongeze kwa juhudi wanazozifanya, wako wanne. Hongereni sana wananchi wa Kilambo, mmeonyesha moyo mkubwa kwa jambo hilo. Sehemu zingine hata walimu wa kujitolea ni wachache sana. Lakini pia serikali kuja na mpango mwingine wa kuajiri walimu wa kujitolea. Pale Kilambo mmepata mwalimu mmoja wa kujitolea ambaye analipwa na serikali. Kwa hiyo sisi tunalipokea, lakini pia tumeshatoa maombi kwa wilaya nzima ya halmashauri ya Kyela tuna upungufu wa walimu 550 mpaka sasa hivi. Lakini wakati huo walimu wanapungua kila siku. Wapo wanaostaafu, wapo wanaohama, wapo wanaofariki, lakini tunapata walimu wachache. Kwa hiyo tumelipokea Mheshimiwa Mbunge, tutalifanyia kazi.
Nashukuru sana.
Tuntenekesani ni kero. Barabara za katika mji huu wa boda hapa, kulingana na mazingira tulionayo, ni kero. Pesa tunazalisha sisi hapa boda, lakini nikiangalia mazungumzo yaliyoongelewa hapa inatamkwa na Ipinda kwanza, lakini boda sisi tunaozalisha hapa bado tunaonekana tunawekwa nyuma. Tunaomba mtusaidie. Barabara hapa ukiangalia njia inaenda Kampunga inabeba malori, imebomoka hapo, inazunguka fence ambayo inatengeneza hela. Tunaomba, inatuumiza, tunazalisha, wanakula wengine. Chonde, tusaidieni boda yetu ipendeze. Asante.
Mimi naitwa Godfrey Samuel. Kero yangu kubwa, wafanyabiashara wote pale chini pale kuna maji yanatoka kota kule, wewe anatembea juu ya barabara, na hapa injinia amezungumza kuhusu utengenezaji wa barabara, lakini barabara bila mitaro ya maji inakuwa hiyo barabara haitadumu, inaharibika. Hapa kipindi cha msimu wa mvua huwa kunatokea mafuriko kutokana ni maji yanakosa sehemu za kupita. Maji yanatoka kule kota huwa yanashuka moja kwa moja yanaingia huku chini. Maana hapa kuna karavati na hapa kuna karavati, lakini karavati ilikuwa haibebi maji, maana hamna miundombinu ya barabara inatoka kule juu. Sasa naona ujenzi wa barabara hapa, miundombinu ya makaravati haipo. Sasa kama maji yatakuwa na nini, hiyo adha itakuwa kila siku. Diwani wetu yupo, huwa anakuja kutupa pole wafanyabiashara wote wa pale chini kila mwaka, pole pole, lakini miundombinu haitengenezwi ili maji yale yasambae yapite kwenye njia zake, yanasambaa, wafanyabiashara pale chini wanapata hasara kila mwaka. Mitaro ya maji machafu.
Tumeelewa. TARURA maji kujengewa karavati eneo la maji yanayotembea katikati ya barabara.
Kwa ufupi tu, kipindi huu mradi unaanza wa boda, wenzetu wa TANROADS, kile kipande kuanzia hapo kota mpaka kuunganisha ni barabara ya TANROADS, walisema watatufanyia kazi, kwa sababu tunaamini gari zao zile kubwa zinapita kuingia kwenye boda. Kwa hiyo kwenye bajeti yao walisema hichi kipande ambacho mpaka kuanzia kwenye kota mpaka kuja kwenye barabara hii ya kwao TANROADS, hicho kipande watakikarabati kwa ajili ya kuingiza magari mazito kuingia Malawi. Naomba kuwasilisha.
Barabara za boda wanakusanya mapato makubwa, lakini unazungumzia habari ya Ipinda unawachanganya na boda. Tolea ufafanuzi hapo kidogo, maana ni kauli yako.
Mheshimiwa Mbunge, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, nilisema kwa kuwa mheshimiwa diwani mpambanaji, nilisema kwa vyovyote vile tutaanzia hapa, tuwe na subira. Mheshimiwa diwani ni mpambanaji na hili alishanitokeza muda mrefu. Kwa sema tu kaliamua kusema kwenye hadhara, lakini hii ndio kilio chake, angalau wanataka boda kuwe kuna lami. Kwa kuwa amelisema hapa kwenye hadhara, basi sina budi pindi bajeti itapofika, wakati itapofika, tutaanzia hapa kipaumbele. Naomba kuwasilisha.
Kwa majina anaitwa Neema Lioni, ni mama ntilie alimaarufu Mama Lao. Shida yetu kubwa anaokamata shughuli za mikaa mikaa hapa kwa wamama wenzetu. Sisi hapa kama mama lishe tunatumia mkaa, hatuna majiko ya gesi. Lakini cha ajabu TANAPA anakuja kukamata mikaa iliyotoka Malawi. Tanzania hatuchomi mikaa, misitu yenu imefungiwa iko pale. Lakini mikaa tunayotumia hapa kwetu Tanzania na hapa Kasumulu inatoka ng'ambo mlimani kule. Lakini wamama wananyang'anywa mikaa mtoni Songwe. Hapa tulipo hatujui mkaa tutakuwa tunatoa wapi, maana hivi ndo masika hivi. Saizi mkaa umepanda bei 20,000 kwa kiroba kimoja. Debe la mkaa 6,000, alafu na gesi hatuna. Majiko ya umeme hatuna. Lakini TANAPA anafanya kazi ya kukamata viroba vya wababa kwa wamama wanaotusaidia sisi maskini. Mimi hoja yangu ndiyo hiyo.
Serikali inasisitiza tutumie majiko ya gesi, na mama yangu umeuliza kunasumbuka sana na jambo la mkaa. Mimi kwa kuanzia na kununulia lile jiko la gesi dogo, wakati mengine yanaendelea, tutawafikisha sehemu husika, lakini utamuona katibu atakuletea, atalipia jiko la gesi lile dogo ili kuunga mkono juhudi za mama mwenzio Dr. Samia. Kwa sasa tunahama kutoka kwenye mkaa gesi. Gesi oye! Nianze na jambo la kina mama la mkaa unaotoka nje ya nchi. Hilo nimelipokea, tutalifikisha sehemu husika mama zangu. Ndugu zangu wananjisi, katika mpango wa serikali na mpango wa Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Rais mama yetu mpendwa, mpango wake ni kuwakopesha makundi ya kina mama, na ule mpango upo kwa kila halmashauri, kila eneo, kuwa 10% ya mapato ya halmashauri husika yaende kwa kina mama, kwa vijana na kwa watu wenye ulemavu. Sasa wilaya yetu ya Kyela imekuwa ikitoa mikopo hiyo kwa kina mama. Sasa mama huyu mjasiriamali kuwa anadhaminiwa na nani? Ule mkopo hauna dhamana, badala yake dhamana yake ni kikundi kinachomzunguka. Naomba mambo yafuatayo niyaweke kipaumbele kama sehemu ya mazungumzo yangu ya mkutano huu wa leo. Kwanza, niwashukuru sana kwa kuwepo nanyi toka nimefika, mmetuvumilia, tumesikiliza kero zenu. Lakini la pili, tumepokea yale mambo ambayo yanahusu bajeti kama ya maji, ya miundombinu ya barabara. Hivi ndio vipaumbele vyetu vya wananjisi. Nitayafikisha mahali husika, na uzuri tunaenda kwenye bajeti ya 26 27. Haya ndiyo mambo ambayo yamenileta leo hapa ili niwasikilize niweze kuyawasilisha. Nipigieni simu, niko tayari kuwasiliana nanyi wakati wote na kusaidiana katika raha na tabu. Kwa hiyo kama kuna jambo la wafanyabiashara, mna kero fulani, niiteni. Leo sio siku ya mwisho kufika Njisi, nitarudi tena na tena kwa kadiri ambavyo mtakavyoniita na kunitaka nifike maeneo haya. Kusema haya, naomba niishie hapa, niwashukuru sana, asanteni. Naomba sasa, Mheshimiwa Diwani, tuko tayari utufungie mkutano huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika.